Moja, alafu tuendelee. Maandiko yanasema Danieli alipoazimia kuomba, alipoazimia kuomba. Danieli alipoazimia kuomba, nini ilifanyika? Ongea na mimi. Danieli alipoazimia kuomba, alikuwa hata hajaomba siku 21. Alikuwa ndiye amepanga kuomba. Nini Mungu alifanya? Nini Mungu alifanya? Mungu alijibu maombi yake, akaachilia vitu yake. Alipoachilia vitu yake, nini ilifanyika? Kuna maroho za wivu. Sema maroho za wivu. Sema maroho za wiru. Sema maroho za wivu. Sema maroho zilizokuwa zitakii mazuri. Zikakimbia mbio, zikafanya nini? Zikazuilia. Aha. Haya, kuja blessing hapo, kuja. Kuja kwanza. Haya. Piga magoti. Simama nyuma yake. Shika hii. Ameazimia kuomba Biblia. Anataka nini? Alipoazimia kuomba Biblia mara moja Mungu akafanya nini? Mungu akaachilia. Mungu akafanya nini? Alafu ikafanywa nini? Haya, kuja hapa wewe. Alafu mapepo ya angani yakafanya nini? Simama hapa. Zuilia. Zuilia. Mapepo yakakuja yakafanya nini? Yakazuilia. Na Mungu alifanya nini? Mungu aliachilia. Sasa jamaa anaendelea kujipanga kuomba, na kumbe kenye alikuwa naomba tayari imeachiliwa. Na ilipoachiliwa kuna maroho za angani. Maroho za angani zikakimbia zikafanya nini? Zikazuilia. Sasa jamaa anateseka na vitu yake. Aha, jamaa anateseka na vitu yake. Kuna watu wanateseka wakihangaika kutafuta kazi na kazi imefanya nini? Kuna watu wanazunguka na kenye wanazunguka kutafuta ishafanya nini? Kuna watu wanazunguka wakitafuta uponyaji na uponyaji wao imefanya nini? Kuna kitu watu wanatafuta na kile wanatafuta ishafanya nini? Sema nakataa kuteseka na kenye natesekea kimeachiliwa. Sema nakataa kuteseka na kenye natesekea kimeachiliwa. Unalala njaa na chakula yako imeachiliwa. Sema nakataa hiyo. Sema nakataa hiyo. Sema nakataa hiyo. Sema nakataa hiyo. Sasa kwa sababu leo Revelation chapter 12 tulijifunza kuhusu mwanamke, kisha tukatokezea ishara, tunakumbuka kukatokezea mwanamke aliyekuwa mja mzito, sawa sawa. Ishara ingine ikatokezea nini? Joka. Ukatokezea nini? Joka. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa anafika kuzaa, alipokuwa anakaribia kufanya nini? Kuzaa, yule joka akakimbia akafanya nini? Akasimama mbele yake ili akizaa afanye nini? Achukue. Inua mkono juu, sema kwa jina la Baba. Kwa wale wanaamini, weka mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, roho yoyote ambayo imepata ripoti ya kwamba siku ya leo kuna mabadiliko ya maisha yangu imekimbia mbele yangu, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda. Sema amen. Nataka tuombe hii maombi mbili. Nyoka, joka akakimbia mbele yake ili akizaa achukue mtoto. Bwana asifiwe. Nani alihangaika kubeba mimba? Nani alihangaika kubeba mimba? Alafu mimba anapoenda kuzaa ni matunda. Mwingine anakuja kufanya nini? Akule matunda. Hiyo ni ombi ya kwanza. Ombi ya pili, chochote chako ambacho mwezi huu tumeomba na kimeachiliwa na kimezuiliwa, tunataka kuomba kinyume na hiyo roho.
Kwa sababu mwezi mzima tumeomba hapa na najua kitu yako, kuna vitu vimeachiliwa. Na chochote chako kimeachiliwa, tunataka kutangaza ya kwamba tunapigana na roho ambayo imeshikilia mpaka iachiliwe. Uko tayari? Uko tayari? Weka mkono wa kulia juu, weka mkono wa kulia juu, weka mkono ya kulia juu. Sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, kwa kinywa changu ninasimama kukiri neno lako juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Danieli aliazimia kuomba na vitu vyake vikaachiliwa, vilivyoachiliwa mkuu wa anga akavishikilia. Sema asubuhi ya leo, kwa mamlaka niliyo nayo, kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu, ninakuja kinyume na mkuu wa anga katika jina la Yesu. Chochote changu ambacho kimeshikiliwa kwa jina la Yesu, ninainuka kinyume na hizi roho katika anga, ninainuka kinyume na hizi roho katika anga. Kwa dakika moja, pigana na maroho ya kushikilia vitu yako, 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 pigana, pigana. Ninaona imeachiliwa lakini haijakufikia, imeachiliwa lakini haijakufikia, imeachiliwa. Kila roho ambayo imeshikilia kilicho chako, kila roho ambayo imeshikilia kilicho chako, pigana nayo, pigana nayo, pigana nayo. Tangaza kuachiliwa biashara yako, maisha yako, vitu vyako. Pambana, pambana, pambana kila moja. Tangaza, tangaza, tangaza kuachiliwa. Pigana na kila roho ambayo inashikilia, pigana kila roho ambayo imeshikilia, pigana kila roho ambayo imekatalia vitu vyako, faida yako, wateja wako, maendeleo yako, kuinuliwa kwako. Tunapigana kila roho ya kushikilia washirika wa huduma hii, watu ambao wanapaswa katika huduma hii. Achilia, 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 achilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pambana, pambana kila moja, pambana wewe. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Ya mwisho, joka akakimbia akafanya nini? Akasimama mbele ya yule mwanamke. Unajua inamaanisha nini? Unafanya kazi lakini haufaidiki na bidii yako. Huyu mwanamke ndiye amebeba ujauzito miezi ngapi? Yeye ndiye amesumbukana naye, yeye ndiye ametatizika naye. Saa matatizo hakuna mtu anashughulika na nani? Lakini ilipofika wakati wa kuzaa wakasema anazaa mtoto, twende tuchukue. Hii ni roho ya kukuja kuchukuaga your effort. Sema bidii yangu. Tuko na watu katikati yetu mnafanya bidii sana, lakini kuna mtu anavuna bidii yako, kuna mtu anakula bidii yako, kuna mtu anasherehekea bidii yako, alafu unabaki na tuvitu tudogo tudogo. Unafanya kazi kama ndovu. Unafikiria ndovu atachukua dakika ngapi kuangusha hii nyumba? Si ataiangusha haraka haraka. Wewe unafikiria ndovu akiwekwa alime, atalima kiasi gani? Atalima kiasi gani? Tuseme ndovu akipewa nafasi ya kushukisha magunia ya mahindi kwa lori, atashukisha magunia ngapi? Si ni mengi sana, na kila gunia kushukisha ni 200, sio ni pesa mingi. Sasa wewe unafanya kazi kama ndovu, sema unafanya kazi kama ndovu, lakini unakula kama sungura. Unafanya kazi kama nani? Lakini matokeo yako ni ya sungura. Mapato unapata ni ya sungura, lakini bidii na effort yenye unaweka ni ya ndovu, lakini kenye kinatokezea ni ya sungura.
Inua mkono juu, sema leo nimekataa hiyo maisha. Sema nimekataa hiyo maisha leo. Sema nimekataa hiyo maisha. Sikiliza.
Ile effort ambayo ninaweka, napaswa kuvuna matokeo sawasawa na effort yangu. Hakuna vile kwa kadarasa naweza kuwa ninafanyaga vizuri kwa subject zote napata A, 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 alafu ikifika siku ya mtihani mimi napata D. Kuna problem mahali. Kuna problem mahali. Na ninaona wengi wenu shida yako sio bidii. Ndio kama zako mwambie shida yako sio bidii. Mwambie wewe ni mtu wa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida yako ni kwamba wakati wa kuvuna kuna mtu anakimbilia kuchukua mavuno. Kazi ya roho ya Waamaleki, kazi yao ni kukuja wakati wa Gibeoni wamevuna ngano, wakati wa mavuno ndio zinafanya nini? Ndio zinakuja. Hiyo roho inasumbua watu wengi hapa. Tunataka kutangaza leo, ninazaa na kenye ninazaa nitabeba na nitafurahia. Kuanzia leo nataka nitangaze, kuna watu ukitoka kwa ibada za leo mtaanza kwenda kuona faida kwa kazi yenu. Utaona faida yako, utaona faida yako, utaanza kuona bidii yako kwa matendo. Unajua unapaswa kuona bidii yako kwa matendo, na ninataka kutangaza kwa jina la Yesu, mwaka huu ukiisha, utamaliza ukisema Mungu ameniona, Mungu amenipigania, at least nimetoka na kitu. Inua mkono tusema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila roho ya kusimama mbele yangu ili nibebe mimba miezi 9, alafu wakati wa kuzaa ndio inakuja kusimama mbele yangu ili nizae achukue mtoto. Sema kwa miaka mingi nimezaa kibiashara, wakachukua faida. Nimezaa kimaisha, wamechukua maendeleo yangu. Sema leo natangaza kila roho ya kusimama mbele yangu, roho isiyonitakia mema, kwa jina la Yesu ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost. Chukua dakika moja, omba, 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 omba. Omba, omba, pigana hiyo vita, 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 pigana hiyo vita. Bwana atukuke siku ya leo kwa maisha yako. Bwana atukuke leo kwa maisha yako. Bwana atukuke leo kwa maisha yako. Bwana atukuke leo kwa maisha yako. Unamwimbia Bwana kwa kuwa ametukuka sana. Farasi na wapanda farasi amewatupa baharini. Mungu kwa rehema zake amenikomboa wana wake. Vizazi vya watu wamesikia wote. Anamwimbia Bwana ametukuka sana. Farasi na wapanda farasi amewatupa baharini. Mungu kwa rehema zake amenikomboa wana wake. Vizazi vya watu wamesikia wote. Ninamwimbia
Ni siku yako. Natangaza kwa wale ambao wanaamini, inua mkono juu, tangaza leo ni siku yangu, leo ni siku yangu, leo ni siku yangu. Sema ni siku ya mabadiliko ya biashara yangu, sema ni siku ya mabadiliko ya kazi yangu, ni siku ya mabadiliko. Hakuna kung'ang'ana tena, hakuna magonjwa tena, hakuna mahangaiko tena. Natangaza leo, natangaza leo, leo ni siku ya kung'ang'ana na malaika wa Bwana. Leo ni siku ya kung'ang'ana na malaika wa Bwana na kumwambia leo ni siku yangu, unanibariki leo. Sema amen. Sikia nikuambie mpendwa, ni vizuri kukuwa sensitive katika roho. Nasema ni vizuri kukuwa sensitive katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Malaika hakukuwa na mpango wowote, alikuwa na shughuli zake, lakini kuna mtu alikuwa na shida anaitwa Yakobo. Malaika hakukuwa na mpango wowote. Bwana asifiwe. Lakini pale Betheli, mahali ambapo Yakobo alilala, Yakobo hakukuwa na mpango wowote, lakini Mungu alikuwa na mpango juu ya Yakobo. Unafaa kuelewa hii kitu. Yakobo alipolala pale, mpango wa Yakobo ninapumzika, lakini mbingu, sema mbingu, sema mbingu ilikuwa na mpango na Yakobo. Mbingu ikamfunulia Yakobo mpango iliyokuwa nayo juu ya Yakobo. Lakini hapa kwa malaika, mbingu haikukuwa na mpango, Yakobo ndiye alikuwa na mpango. Namba 1, Yakobo alisema nimechoka kudanganya. Sema nimechoka kudanganya. Yakobo alisema nimechoka maisha ya ujanja. Yakobo alisema mahali nimefika ni ujanja imenifikisha. Yakobo alisema mahali nimefika ni ujanja imenifikisha. Nilidanganya ndugu yangu, nilidanganya baba yangu, nimeishi nikidanganyana. Yakobo alisema hata nikiwa kwa tumbo ya mama niling'ang'ana na ndugu yangu akatokezea. Yaani nimeishi maisha ya kung'ang'ana, kila kitu yangu lazima ning'ang'ane, kibiashara lazima ning'ang'ane, kimaisha lazima ning'ang'ane, hata kitu ambayo ni yangu lazima ning'ang'ane kuipata. Je, wajua baraka ambazo Isaka alikuwa nazo amempromise Esau hazikukuwa za Esau, zilikuwa za Yakobo. Maana Mungu hakuwa na mpango na Esau. Mungu alikuwa na mpango, na Biblia inasema ni mataifa mawili yanapigana, na mkubwa atamtumikia mdogo wake. That was the prophetic word from God. But what happened? Sema nature. Sema nature. You know nature can fight your life. Oh, shakaparazanda. Kila roho ambayo inapigana na the prophetic word of God in your life, leo tunaenda kuiovercome. Leo tunaenda kuishinda. Leo tunaenda kuishinda. Yaani vitu zilianza kupigana na Yakobo mpaka kwa tumbo. Mtu anisikilize vizuri, maana leo inaenda kuwa tofauti kwa mtu. Sikiliza, kuna wengine vita vyenu havikuanza saa hii, vita vyenu vilianzia kuanzia kwa tumbo. Kuna watu hapa hivi vita unapigana nayo ni mzee kukushinda. Kuna watu hivi vita unapigana nayo haijaanza juzi, walikuanza ukiwa kwa tumbo, walikuanza ukiwa kwa tumbo, waliongea vibaya juu yako ukiwa kwa tumbo. Hivyo ndivyo Yakobo alianza hizo vita. Sasa sikiliza, kila kitu ambaye ilikuwa ya Yakobo alihitaji kung'ang'ana kuipata. Wakati Yakobo anaambia Esau, itabidi unipatie birthright, mzaliwa wa kwanza nikupatie hii. Wacha nikuambie, hiyo yenye Esau alikuwa nayo ilikuwa ya Yakobo.
Lakini ilibidi Yakobo afanye nini? Atumie ujanja, amdanganye na supu ndiye aipate. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Nakataa kupata vitu vyangu kwa njia ngumu. Halo. Umewahi ona mtu ameritaya, amefanya nini? Ameritaya. Anapaswa kupewa pesa zake bila shida. Anakuambia miaka 5 nimefanya nini? Nimeng'ang'ana nikipata pata pesa yangu. Siri yake. Siri yake. Anapata insurance, na insurance ilikuwa maagano ni kwamba ukifikisha miaka 60 tunakurudishia pesa zako. Amefikisha miaka 60, kila siku anang'ang'ana kupata kilicho
chake. Inua mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, nakataa kung'ang'ana kupata kilicho changu.
Hata mtu akikuahidi kazi, lazima ung'ang'ane kupata hiyo kazi. Customer ndiye amejileta mwenyewe. Customer ndiye nani? Lakini lazima ung'ang'ane ndio huyo customer anunue. Na ni yeye wewe unauza nyanya, ameamua kukuja kununua nyanya, anauliza ni pesa ngapi? Ni shilingi 50 50. Itabidi ung'ang'ane ndiye anunue. Haki huo customer, haki customer. Nakwambia niuzie 30. Mutang'ang'ana, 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 haki customer. Usiponunua nitalipa nyumba na nini? Usiponunua watoto wangu watasoma. Hey! Ni haki yako, lakini lazima ung'ang'ane kuipata. Yakobo alipopata breakthrough, sema leo ni siku ya breakthrough yako. Sema leo ni siku ya breakthrough yako. Sema leo ni siku ya breakthrough yako. Wakati Yakobo alipatana na mgeni, wakati Yakobo alipatana na mtu ambaye si wa duniani, wakati alipatana na mtu mwenye anatoka juu, sema anatoka juu.
Leo niko na message ambayo inatoka juu. Leo niko na message ambayo inatoka juu. Maana malaika ni messenger. Leo nimekuja kutangazia malaika ni messenger, amebeba message. Na leo nimekuja kutangaza there is a message for you. There is a message for you. There is a message for you. Transformational message. Hallelujah. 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 Sema leo ni leo. Sema leo ni leo.
Yakobo akasema, nimechoka na ukora. Nimechoka hata jina langu mimi naitwa Mjanja. Nimechoka mpaka na ujanja.
Nimechoka kudanganya watu. Sijui kama kuna mtu ako hapa amechoka na magonjwa. Sijui kama kuna mtu ako hapa amechoka na madeni. Sijui kama kuna mtu ako hapa amechoka na kudharauliwa. Sijui kama kuna mtu ako hapa amechoka kuzikwa. Sijui kama kuna mtu ako hapa umechoka na kisirani. Sijui kama kuna mtu ako hapa. Inua mkono juu, sema ndio mimi. Sema ndio mimi. Sema ndio mimi Baba. Sheka kalabasata. Sheka kariabakata. Sema ndio mimi.
Yakobo alipopatana na malaika alisema, hii opportunity nitaitumia vizuri. Alisema hii ni nafasi ambayo sio ovyo ovyo. Hii si nafasi ya kawaida. Leo lazima malaika hakuwa amepanga kumbariki, Bwana hakuwa amepangia, lakini kwa moyo wake Yakobo alisema leo nitalazimisha vitu. Nasema leo ni siku ya kulazimisha vitu. Leo tunaenda lazimisha vitu. Leo ninaenda lazimisha vitu. Akasema sitakuacha, nisikilize, lazima unibariki, lazima unibadilishie maisha, lazima ubadilishe maisha yangu. Katalaba, sikia nikwambie, sikia Sio chochote cha Yakobo libarikiwa, ni Yakobo alibarikiwa. Wacha nikuonyeshe hii. Kujeni hapa vijana. Wacha nikuonyeshe yale Mungu anaenda fanya leo. Nataka kila mtu anyoshe mkono mmoja yenye iko upande wangu. Nyosha mkono mmoja, shika mbele wangu. Hapana, shika, kila mtu anishike mbele. Mwingine akuje hapa. Mwingine akuje hapa. Nataka nichukue mfano, mimi ni Yakobo, biashara yangu, maisha yangu, vitu vyangu. Sikukuja vijana wengine, kimbieni hapa. Ni wewe ninaita wewe tu, wewe mwenye una sita sita hapa. Kimbia, kimbia. Wewe uko klasi ya chini na unatembea polepole. Shika vile wewe ameshika. Wengine wakuje. Hakuna wengine hapa. Kiswahili kijana ni mpaka msichana. Nasikia kijana ni mpaka msichana. Kuja. Kuja. Nani njoo. Kuja, kujeni, kujeni, kujeni. Hii watu ni waoga. Kujeni nyinyi wawili, nyinyi wawili kujeni. Mkuje, mkuje na mkimbie. Kijana pia na msichana, msikia unajumuisha majina yote mbili. Geukia mwenzako mwambie niko na mambo mengi. Sijui kama kuna mtu anapata ufunuo. Geukia mwenzako mwambie niko na mambo mengi. Geukia mwenzako mwambie iko shule. Tumeona zote ziko na connection kwangu, zote zinanitegemea mimi. Ni nini nazifanya, si ndio? Kuna masomo ya watoto inaniangalia nani? Kuna familia inaangalia nani? Kuna biashara inaangalia nani? Kuna huduma inaangalia nani? Kuna afya hapa, kuna vitu vingi. Kwa hizi vitu zote Yakobo alikuwa anang'ang'ana. Wakati alikutana na malaika, malaika hakubariki kazi yake. Malaika hakubariki biashara yake. Malaika hakuangalia afya yake. Kuna kitu malaika alifanya. Alijua nikukubariki wewe mwenye vitu zote. Nikikubariki wewe mwenye vitu zote. Nikikubadilishia jina mwenye vitu vyote. Wewe nikikubadilisha vitu yako yote inafanya nini?
Inua mkono kusema Baba, nibadilishe leo. Mwambie Baba, nibadilishe leo. Wewe ukibadilika vitu yako inabadilika.
Ukitaka badilisha hii kanisa, badilisha mchungaji. Badilisha nani? Mchungaji akibadilika, hiyo mabadiliko ndio anakuja nayo, anakuja anawabadilisha.
Mchungaji asipobadilika, wanaomfuata wawezi badilika. Malaika Yakobo akasema leo ni leo, akamkatalia, akapangua mipangilio yake, akamkatalia kabisa, akamkatalia kabisa kabisa kabisa, akasema sikuachilii mpaka unibariki.
Hiyo ndio nataka ikushukie leo. Nataka leo useme siachilii mpaka unibariki. Leo nimechoka na madeni, nimechoka na shida, nimechoka na matatizo. Malaika wa Bwana akambariki, akamwambia kuanzia leo jina lako litaitwa Israeli, sio Yakobo tena. Na Israeli ilikuwa ni watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Israeli ilikuwa ni nani? Israeli ilikuwa watu wengi. Yakobo alipobarikiwa kibiashara, biashara yake ilifanya vizuri, afya yake ilifanya vizuri, ndoa yake ilifanya vizuri, vitu vyake vilifanya vizuri. Leo nataka
mtu aguswe na Bwana. Leo nataka wewe uguswe na Bwana. Wewe ndio nataka uguswe. Wewe ndio nataka ubadilishwe. Wewe ndio nataka ubadilishwe. Maana wewe ukibadilishwa, kila kitu yako inabadilika.
Kuanzia hapo Yakobo hakuwahi tumia ujanja tena. Kuanzia hapo Yakobo hakudanganyana tena. Yakobo alijifanyia kazi. Yakobo alijifanyia kazi na mambo yake yote ikakuwa sawa. Ufunguliwe leo, maana wewe ukifunguliwa biashara yako inafunguliwa. Wewe ukifunguliwa maisha yako inafunguliwa. Wewe ukifunguliwa ndoa yako inafunguliwa. Wewe ukifunguliwa, wewe ukifunguliwa, wewe ukifunguliwa, wewe ukiachiliwa, wewe ukiachiliwa. Na ndio maana leo tunataka kuomba maombi ya kusema alipojirudia,
It's not your place. Now, but because haujajirudia, kwa sababu bado haujarudi kwako, ndio maana unafanya hiyo. Alifanya hiyo mradi siku zote hakujirudia. Nataka uchukue dakika moja. Sijui umechoka na nini. Unapoenda keti chini, nataka nikupatie time ya kujiandaa vizuri, because today we want to pray. We want to pray. Leo nataka uombe. Vitu zingine mbingu haijapanga, ni wewe umepanga. Tunataka tutumie ile scripture ya Matthew, is it Matthew 18:18? Mtoto utafunga? So kuna vitu zingine mbingu inaningojea. Sasa leo mbingu inangojea nipeleke vitu. Leo nataka kukataa vitu vingine kwa maisha yako. Na ninaomba ujirudie. Kuna watu bado nikiongea kuhusu kujirudia hutanielewa. Lakini nikianza kufunza na tuombe utanielewa. Leo nataka ujipange. Visirani zote zinakuwa kwa maisha yako. Kila kitu ambayo imekuwa kikwazo kwa maisha yako. Leo hiyo ndio vitu nataka kudeal nayo. Hiyo ndio vitu nataka kudeal nayo. Sema amen. Sema Lutu. Sema Lutu wa maisha yako. Ukiwa mwenzako mwambie leo ni Genesis chapter 13. Sema leo ni Genesis chapter 13. Mwambie Lutu tunawachana. Maana nimegundua Lutu tangu nitoke na wewe nyumbani, visirani imenifuata. Maisha yako hayaendelee. Kuna vitu lazima uachane. Leo, leo, leo. Leo ninaomba Bwana akubadilishie jina. Ninaomba mtu abadilishiwe jina. Sema amen. Sema amen. Nataka uinue mikono kwa dakika moja, alafu tumkaribishe programa anapoendelea kutoka hapo. Hallelujah, hallelujah. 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 Praise the Lord. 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 Funga macho yako, inua mikono yako juu. Ndiyo Bwana, unikumbuke siku ya leo. Mwambie Bwana leo. Nimekuwa kwa maombi mwezi mzima. Mwambie Baba leo nibadilishie jina.
Maisha yangu Jehova
Jina ya biashara.
Bwana nibeketelinezele nibadilishe jina siku ya leo Jehova nekayate rene maseria na
Jina ya afya Baba nibadilishie. Nimechoka kuitanishwa na magonjwa. Nimechoka kuitanishwa na ufukara.
Uria katerere mozia
Baba nibadilishie jina. Katika jina la Yesu. Mwambie Baba leo niingie katika mapumziko ya maisha. Divine rest. Shekatalabazana.
Badatie kani azida yando aliende bekuria kadilo sedia kanosedelia bradida kreliso mayanta Lord ridiando
Oh,
ranusilikanda
yeah. Oh, ah, ah,
Inua mikono yako tumwombe Bwana na kutukuza kwa maisha yako.
Radisa kayanteribo.
Inua tu sauti yako tu, funga macho yako, mikono yako, ishara ya kumtukuza Bwana.
Father, I thank you and I worship you, Lord.
Mwambie Bwana, nakutukuza mfalme wangu, mwenye nguvu wangu, nakutukuza, nakutukuza, nakutukuza Bwana, nakutukuza wewe mfalme, nakutukuza wewe mtakatifu, nakutukuza mkombozi wangu, nakutukuza Ebeneza, ninakutukuza Baba, ninakutukuza Baba, ninakupa sifa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Hallelujah, Yesu. Riketa, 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 riketa. Rabide sulili chamara sikedilie. Aliye, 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 aliye jama. Sadita nanya takatenda. Beleti yete lise kitelelerie. Hallelujah. Jehovah Yahweh, right tenebo, right tenebo, right tenebo. Hallelujah, my Father.
Watu wa Mungu waseme amen.
Thank you, Lord.
Nasema watu wa Mungu waseme amen. Nasema watu wa Mungu waseme amen. Watu wa Mungu waseme haleluya. Ninaomba kuanzia leo, na tafadhali, kuanzia leo nataka shouting tuongeze volume kwa hii kanisa, kwa sababu sisi tuko kwa labor ward, hatuyuko mochari, hatuyuko ICU, hatuyuko kwa ward, tuko kwa labor ward.
Maseke.
Kuna kelele nyingi, kwa kelele zako mwambie kuna movements nyingi sana. Wewe umewahi kwa labor ward? Umewahi enda pale? Amebeba amechoka, lakini haimruhusu afanye. Hakuna mtu kwa labor ward anakaa ngojea dakika. Mwingine anarusha mguu, mwingine anarusha mkono, wanapitana, wanapitana pitana, makelele nyingi, kwa sababu mahali kuna uhai kuna sauti. Mahali kuna uhai kuna sauti. Nasema kuna uhai hapa. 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 Haleluya! Haleluya! Kwa sababu sasa utungu ni mwingi.
Hallelujah. Hasikayabo.
Nini?
Yabasiria.
Utungu ni nini?
Kapabo sekete.
That labor pain ni nyingi, imejaa. Sasa kelele ziko ovyo ovyo, maana tunazaa ovyo ovyo.
Odiketolide. Aliena. Aliena baba.
Kelele ni nyingi kwa sababu ya utungu, na kelele pia ni nyingi kwa sababu ya furaha. Sema kelele ya utungu, sema kelele ya furaha, sema kilio cha utungu, sema kilio cha furaha, sema ni baby boy. Hello, hello, hello. Kama umewahi kuwa kwa prophetic service, then uko leo kwa prophetic service.
Sakayata.
It is very prophetic.
Yantelebo. Yes, sekatayabo.
Sema amen. So nataka nichukue kiongozi wa ibada, masaa yetu imekimbia kule, akaweze kuendelea kuchukulia hapo, alafu tubarikiwe katika jina la Yesu.
Amen. Ndelebo sakayata, Lord. Thank you, Jesus.
Asante kwa kututazama. Si Mungu akubariki. Amen. Amen.